Sema neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele. Sema hii neno la Mungu ni taa inayonimulikia miguu yangu.
Ni taa inayonimulikia miguu yangu.
Sema neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani.
Neno la Mungu ni upanga wa kumkata shetani.
Sema neno la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Na nikipokea hii neno sitaona haya maishani mwangu.
Na nikipokea hili neno sitaona haya maishani mwangu.
Naomba Mwenyezi Mungu hii neno lako liwe na wingi katika moyo wangu, liwe na wingi katika moyo wangu.
Naomba Mwenyezi Mungu ili neno lako liwe na wingi katika moyo wangu, liwe na wingi katika moyo wangu.
Amen. Ujumbe wangu ni kwamba watu wengi wameishi kwa kanisa, wameishi na ile roho ya uganga na uchawi. Ambia mwenzako hivyo, tumwile huko. Mwambie wewe unaweza kuwa umeishi Jesus Winner na unaweza kuwa mganga au mchawi.
Unaweza kuwa mganga ama uchawi.
Mrudie hiyo mwingine, pia mwingine mwambie wewe, ninajua umeokoka, lakini unaweza kuwa mganga au mchawi.
Wewe najua umeokoka, unaweza kuwa mganga au mchawi.
Ambia hiyo mwingine. Simwambie unaweza kuwa mganga au mchawi.
Ama mchawi.
Na mwambie hata nimeanza kukuogopa.
Hata nimeanza kukuogopa.
Mwambie nimeanza kukuogopa.
Nimeanza kukuogopa.
Juu unaweza kuwa mganga au mchawi.
Unaweza kuwa mganga au mchawi.
Imekuwa gumu. Number one, nataka kuongea kwa sababu watu wengi tumeishi kwa kanisa, na munisikilize mzuri na unipatie masikio yako mzuri. Tumeishi kwa kanisa na tumeokoka, lakini tuko na mambo imetufuata kutoka nyuma, na ile mambo hata tukijaribu kuiacha inaturudisha kwa ile mambo tulikuwa. Na unajua hapa vile tuko hivi, tumezaliwa na wazazi tofauti, tumetoka kwa familia tofauti, familia ambazo tumetoka. Kwa mfano, wewe pengine ile jina umeitwa, ule umeitwa yeye alikuwa mganga au alikuwa mcha.
Mchawi.
Pengine mama yako alikuwa mchawi au alikuwa nini, au pengine mzazi wako aliolewa kwa uganga. Kwa hivyo hakika hata kama umeokoka, ulitoka katika familia pengine iko na mambo kadhaa imewafuata. Na ndio unakuta watu wengi hata tukiokoka kuna mambo haitoki ndani yetu. Kuna mambo inatufuata. Hata tuokoke, tujazwe Roho Mtakatifu, tuongee na lugha, tulibaikarabasha ikarabasaida toko vile tu, kwa sababu kuna mambo haijatuashiria. Na ukitoka mpaka mwanzo ya Biblia tunaona mtu anaitwa Kaini. Kaini alikuwa mtu ya Mungu. Na ukiniambia hakuwa mtu ya Mungu utakuwa umedanganya. Kwa sababu kitu ya kwanza, sasa tuko katika mwanzo, Kaini na ndugu yake wote wawili walikuwa watoto wa Mungu na walipenda Mungu na walikuwa wanamtolea dhabihu kila wakati. Na mtu ambaye anatoa dhabihu ni mtu anajuana na Mungu. Ni ukweli au ni uongo?
Mungu ni kweli.
Walikuwa wameokoka, kwa hivyo walikuwa wanajua na Mungu. Kutoa Kaini alikuwa anajua kutoa. Makosa Kaini aliyefanya ni kwa sababu alitoa, hakutoa na moyo wake, hakutoa kulingana vile Mungu alivyotaka, lakini alikuwa anatoa. Na ukisoma hapo hata Pastor Badege ukinisomea, Kaini alitoa na alikuwa anajuana na Mungu, lakini kuna pepo ilikuwa ndani ya Kaini, hata kama alikuwa ameokoka na alikuwa mtu ya Mungu na alikuwa anatolea Mungu. Kwa hivyo kuokoka sio shida, mnisikie. Kuokoka tumeokoka na tutaenda mbinguni, lakini kuna wengine hawataenda. Hata kama wameokoka watabaki wapi? Kwa sababu hawajakubali kile ambacho ni mbaya. Na ndio unaona Mungu aliambia Kaini, Kaini, kwa nini unakubali shetani aingie ndani yako ufanye jambo baya? Kwa nini unakubali shetani akutangulie? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu ndugu ameokoka, anatoa dhabihu, lakini amekubali shetani aingie ndani yake.
Kitabu cha Mwanzo 4, nitaanzia mstari wake wa pili.
Ine soma.
Halafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu.
Very good. Hata sikuwataka uongee sana hapo. Kaini Hebu rudi hiyo mstari. Baada ya muda mfupi Kaini alimtolea nani?
Mwenyezi Mungu dhabihu
Mwenyezi Mungu nini? Dhabihu. Kwa hivyo Kaini hakuwa ati alikuwa mtu baya, lakini alizaliwa na ile ubaya. Alikuwa mtu ya Mungu, kwa sababu yeye kazi yake angetolea Mungu kondoo, kwa sababu hakuwa anachunga kondoo. Angeenda atolee Mungu vitu ya Gikomba au kitu ya marigiti au nyama kema. Alitoa kile alikuwa anafanya, alitoa dhabihu yake ya shamba, lakini hakuitoa kwa roho nini safi. Hiyo ndio shida. Kwa hivyo Kaini hata ubaya yote iliyomfuata, kwa sababu alikubali shetani aingie ndani yake. Alipoingia, na hapa ninataka kusema tumeokoka, yes, sisi ni wa Jesus Winner, yes, na sio sisi peke yetu, kwa sababu nahubiriaga watu wengi, hata wengine kwa manyumbani, lakini wengine hata kwa kanisa, kama kuna watu wabaya, na munisikilize, na kuna watu ambaye shetani anatumia vibaya, ni wale watu wanajuana na Mungu, kwa sababu wanatumia ile mamlaka Mungu amewapatia. Maybe wewe you are servant of God, pengine wewe ni mama muombaji au mzee muombaji, unatumia ile kipawa Mungu amekupatia kuangamiza wengine. Ni ukweli au ni uongo? Mnanishika?
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa sababu saa hii mnaweza kusema mko wazuri sana. Mko wazuri? Juu mko Jesus Winner leo na ni Sunday. Na mmevaa mzuri, mmejipaka mafuta mzuri, hata nywele mmetengeneza mzuri, hata kucheka unacheka kama Sunday, kuongea unaongea kama Sunday, kutembea unatembea kama saa. Lakini wacha ifike kesho. Ukifuata mtu ndio utajua ule sio mtu ambaye niliona saa.
Sunday.
Kwa sababu watu wengine zile tabia wako nazo, unaweza kuta umeokoka hapa, lakini ukienda nje zile mambo unafanyia watu wengine, hata mtu akitafuta wokovu wako hata upata. Amen.
Yes.
Kaini angekuwa mzuri kwa sababu Mungu hakuwa na shida. Hata kama alikuwa amebariki ndugu yake, angezidi kutolea Mungu mzuri, ndio naye Mungu siku nyingine ambariki.
Mzuri.
Lakini kwa sababu alikuwa na ubaya ndani yake, pengine ule jina aliitwa Kaini, maybe ukifuata mzuri Kaini pengine jina yake hapo mbeleni alikuwa mua. Ile historia hatujui. Kaini kule ilitoka ilikuwa mua. Kwa hivyo ile roho ya Kaini ilikuwa inafuata Kaini mwenyewe, sababu kazi yake hata kama amefanya mabaya hajatolea Mungu. Kwa nini? Kwa nini asikie ubaya? Kwa mfano saa hii tulifanya mavuno last time, ndio? Unaweza kuta mtu mwingine amesikia ubaya akiona wengine wakitoa.
Wakitoa
Unasikia ubaya kwa nini? Na wewe hujakatazwa utoe, na wewe hujaambiwa usitoe, na wewe hujaambiwa Acha tuongee, sababu sisi wote tuko hapa. Kile kitafanya tukose mbinguni ni kwa sababu ya kuishi na roho ya unyama. Sema roho ya unyama, roho ya wivu. Unajua juzi nikafundisha watu na nikasema kuna watu tofauti na wanaishi katikati ya maybe wewe uliokoka, na nikasema hata hapa kuna dada mwingine hapa alikuwa kwa kanisa, ameolewa, alikuwa amesema pastor, niombee sana, nimeolewa na wanaume saba na wote wamefanya nini? Huyo mtu akizaliwa anazaliwa akiwa nani? Kikuu tunasemaga kiero getu. Kwenye mnasemagaje? Huyo mtu ukimuoa au uolewe na yeye lazima mmoja ataku.
atakufa.
Na unaweza kuta huyo mtu ako kwa kanisa, ako kwa kanisa na ameokoka, ataenda mbinguni, makosa si yake.
Kwa
Unakuta kuna wengine tulikuwa tunaona kwetu kitambo, akikuja angalie ng'ombe yako imezaa hivi, aiangalie hivi, hiyo ng'ombe saa hiyo inakata mazi au ile dama inakufa.
maziwa
Au angalie mtoto wako, akiona mtoto wako amekaa mzuri, akimwangalia tu na macho, yule mtoto kuanzia hapo anaanza kutokwa na vitu inakaa inaitwa mashiriki. Unafikiri inatokaga wapi hiyo mashiriki? Si ugonjwa. Watu ujue hata kwa kanisa wako hata kwa kanisa, kwa sababu waliokoka.
wako
Is it true? Ni ukweli au ni uongo?
kweli.
Si walio aya mwaki, si waliokoka, si wako kanisa. Unaweza mjua wewe? Huwezi mjua, hana harama. Hata kwetu nyumbani tulikuwa tunawajua kwa sababu unajua kijijini Ukiona ng'ombe yako asubuhi kuna mzee anakujaga, hiyo ng'ombe inakufa, ujue watu wengi wanamjua. Lakini kwa kanisa na kila mtu, mwingine aitoka Githurai, mwingine Zimamani, mwingine Mwiki, mwingine Jiro, mwingine Thome, mwingine Garden Estate. Tukikutana hapa utajuaje ametoka wapi? Utajua yeye ni nani?
Wezi.
Wewe unajua huyo mko naye ni nani? Hebu muangalie, unajua yeye ni nani? Wewe unajua huyo ni nani mko naye? Wewe unajua ni Mkristo, is it true? Unajua ni Mkristo. Angalia mzee, pengine hata yeye mzee hiyo ndio na hiyo. Ujue. Na ujue kule amefanya nini?
Umetoka.
Ametoka. Lakini ujue aliokoka. Na huyo mtu, wacha niwaambie. Nimesema watu wawili na watatu ni gani? Kuna mtu uzaliwa. Kabla niingie hapo nilikuwa nataka kuingia. Amezaliwa, wengine wanazaliwa akiwa na ile bogo. Bogo inaitwa bogo. Na Kiswahili inaitwa nini? Tuseme bogo tu. Ile uganga. Anazaliwa akiwa muga. Wengine ujue walizaliwa akiwa waganga. Lakini kwa sababu alikuta wazazi pengine wamebadilika kidogo, kakatolewa bogo, kakabaki tu kameoko, kako kwa kanisa. Nikamwaga lakini akajulikana, nikamwaga. Na hiyo kama mtu ujue ni kabaya, either ni mama au ni msichana au ni dada au ni mwanaume, ako katikati ye. Na ujue mganga na mchawi na mchawi na mwenye hiyo ulimi mbaya na mwenye hiyo nini, wote wako wapi? Tuko wapi?
Hapa.
Ambia mwenzako tuko hapa.
Tuko hapa.
Simwambie tuko hapa.
Tuko hapa.
Mwambie tuko kanisani.
Tuko kanisani.
Sasa hawa watu niwaulize wazee, tuko hapa na tuliokoka Yesu, na tukasema hivi, hata tukafanya hii yote, na tukasema Yesu ni Bwana, na tukatai, kwa sababu kusema Yesu lazima itatoka. Aye?
Amen.
Amen.
Lazima kusema Yesu asifiwe haitakosa kutoka.
Toka.
Tukisema haleluya amen, tunaenda mbinguni, haitakosa kutoka. Lakini ukweli ulioko, wengi wetu tuko kanisani na tuko na hiyo spirit. That why unakuta mtu wako kanisani, ni Mkristo mzuri, lakini huyo ni mchawi, kwa sababu akiona hata umevaa nguo mzuri anaweza kuja na wembe akate nguo yako. Kweli?
Ndio.
Unaweza kuta mtu wako kanisani, lakini akiona unataka kufanya harusi anaanza kufunga na kuomba maombi ba. Ni Mkristo au ni mganga? Na mnakataa kwa nini? Kama mimi naongea ukweli, tutaingia hapo. Pastor Mathenge, soma kitabu cha Samueli wa kwanza 10 mstari wa 5.
Yes.
First Samuel 10:5, soma. Nataka tuone mtu anaitwa Saul. Saul alikuwa mtumishi wa Mungu, na alikuwa amejazwa na utabiri, alikuwa na tabiri, alikuwa nabii. Kama hamjui, Saul alikuwa nabii, lakini alifanya tabia zingine mbaya. Nataka tuone, hebu soma Pastor Mathenge. First Samuel 10 kuanzia mstari wa 5.
Watano.
Na hata fungua Biblia kama uko nayo useme pastor anasoma yake. Soma.
Kisha utakapofika huko Gibeath Elohimu, mahali ambapo pana kambi ya kijeshi ya Wafilisti, hapo utakapokuwa unakaribia mji, utakutana na kundi la manabii.
Kisha Ni Saulo anaambiwa atakutana na vikundi vya nabii.
Manabii.
Kwa hivyo Samueli alikuwa nabii. Samueli alikuwa na alikuwa amejua kile kitafanyika kwa, na ndio unaona hata wale watu unaonaga wanapiga Mungu.
Nabii.
Unabii ilikuwa mpaka mwanzo.
One.
Samueli anaona na akamwambia, kabla uingie kwenye lango utakutana kikundi ya manabii. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua huyu Saulo. Samueli alikuwa ameambiwa tayari, umwagilie Sauli mafuta awe mfalme wa Israeli. Amen.
Ndio.
Na sasa ameambiwa atakutana kikundi ya manabii, na akikutana wao, hata yeye watakaposalimiana ataanza kufanya nini? Hebu soma, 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 soma.
Kutabiri. Manabii hao watakuwa wanatoka mahali pa juu, huku wakipiga vinubi, matari, filimbi na zeze, na watakuwa wanatabiri. Roho ya Mwenyezi Mungu itakujia kwa nguvu,
Roho wa Mwenyezi Mungu itakujia kwa nguvu, alafu
nawe utaanza kutabiri pamoja nao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
nawe utaanza kutabiri pamoja na wao na kugeuka kuwa mtu mwingine. Number one, sikia, Siki hapo ndio nataka ushike mzuri. Saulo hakuwa mtu mzuri kwa sababu aliambiwa utakutana na watu wako na filimbi, wako na vinanda, wanaenda wakisifu, mtakutana wa manabii, na utakapokutana na wao Roho wa Mungu atakukujia na utawaza. Roho atakapokuja utabadilika, utakuwa mtu mwingi.
Mwingine.
Number one. Number one. Alikuwa mtu mbaya, lakini wakati Roho wa Mungu alikuja
Badilisha
alimbadilisha. Sasa akawa Saulo mnabii. Munisikie, munishike mzuri. Kwa hivyo alikuwa mtu mbaya. Kwa hivyo Sauli akizaliwa, alizaliwa akiwa mtu mbaya, lakini Roho ameingia na ameanza kutabiri, lakini ule ubaya haikutoka katika maisha yake.
yake
Ni mrajikua. Mnanisikiliza? Alikuwa mtu mbaya. Na Biblia hapo Pastor Maneke umemalizia soma tena inasema utabadilika. Roho wa Mungu atakapoingia ndani yako utakuwa mtu mwingine, sio ule wa kawaida, sio ule Saulo alikuwa mchawi, lakini atabadilika.
mwingine.
Lakini hata hivyo kuna kitu itabaki kwa Sauli, na tutaona tukienda kumalizia, kwa sababu ameambiwa atakuwa mtu mwingine. Kwa hivyo alikuwa mtu ya kawaida, alikuwa anatembea kama mtu ya kawaida, alikuwa tu akienda tu kama mtu ya kawaida, lakini sasa alipokutana na wale watu, Roho wa Mungu ashuke ndani yake, akaanza kutabiri. Alipoanza kutabiri akawa nabii. Sema nabii.
Mstari wa 6, Roho ya Mwenyezi Mungu
Roho ya Mwenyezi Mungu
itakujia kwa nguvu,
itakukujia kwa nguvu, nawe utaanza kutabiri pamoja na wao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
nawe utaanza kutabiri pamoja nao na kugeuka kuwa mtu mwingine.
Utageuka, atakuwa mtu mwingine. Kwa hivyo hakuwa mtu mzuri kama vile ulikuwa wewe. Kule umetoka, hujatoka mahali pazuri, na uliokoka na unajazwa na lugha na sikatai, na Roho Mtakatifu pengine yako ndani yako unaogeaga, lakini ujue, ujiulize, ni Roho Mtakatifu au ni Roho Mtakatifu? Kwa sababu tabia yako na Roho Mtakatifu haiwezi pelekana. Na nimekuja kwa Sauli na nimeanza na mtu anaitwa Kaini, na nimekuambia alikuwa mtu anatolea Mungu dhabihu. Nimekuja kwa Sauli naye sasa amekuwa nabii, lakini nataka nijue huu nabii atamaliziaje, kwa sababu ni nabii, ameanza kutabiri, amekuwa mfalme wa Israeli, amekuwa kiongozi, na tena huyu mtu Mungu amemchagua. Kwa hivyo hata unaweza kuta, na niseme leo, ukute mtu ni nabii, ukute mtu ni pastor, ukute mtu ni apostolo, ukute mtu ni mwinjilisti, lakini hata kama alipata kipawa na anatabiri, ako na ile roho ya Kaini na Saulo ya uganga na uchawi inafanya kazi ndani ya maisha yake. Unanishika?
Ndio.
Hiyo roho inafanya kazi. Unakuta mtu, na tuko hapa, ukisikia mwenzako anaenda kufanikiwa, amepata kitu mzuri, unaanza kumchochea na kumharibia. Na ni mzuri, wacha nikwambie, hakuna mtu ajijui hapa. Wewe kama uko na roho ya wivu unajuaga, kama uko na roho ya fitina unajuaga, kama uko na hiyo pepo unajua. Kuna watu tunasemaga, na mimi naogopa sana watu wanaweza kuwa walikuwa waganga au wachawi. Mtu wa manuks, mtu wa mechaka na mtu wa nuks. Kwetu tulikuwa na vijana wawili walikuwa na nuks sana. Tukienda kuida wanyama, juu mimi nilikuwa muhitaji na maubwa. Siku hiyo tumeenda, ubwa zote itauawa, either na manike au na wathogo, itauawa. Na hata mkuki hatutarudi na kitu. Tulikuwa tunarudi bila kitu kwa sababu tumebeba hao. Tulifika mpaka mahali sisi vijana tukaanza kuulizana, Bwana, tukibeba huyu na huyu hakuna kitu tunapata. Tukaambiana sasa wacha tuangalie. Tukaenda mara 4 mara 5 bila hao vijana. Siku ile tuliwabeba, siku hiyo nakwambia tulipigwa na stock theft. Tulichapwa na viatu mpaka miguu karibu ivunjike, kwa sababu tumebeba watu wa nuks. Nuks ni nini? Nuks ni nini? Ni mtu akona hiyo kitu ndani yake, hata mkiishi na yeye hawezi saidika, hawezi.
Na ndio unakuta wengi waliekelewa mikono ambaye imetoka kwa hiyo ubaya ya manuks, sema manuks.
Nooks.
Ndio hata unaona hata wasichana wengine waliekelewa mikono, hata kijana akimwangalia akimuuliza leo kesho atamkataa. Iko, ninakwambia ukweli. Hujawahi ona kuna mtu mnatembeaga na yeye, unaona deal ndio hii, pesa inatoka. Mkifika hapo milango inafukana. Hujawahi ona? Wewe hujaiona mtu mkienda na hebu wewe angalia ule mnakuwa na ameokoka na anaongea na lugha, ni mtu mzuri ukimuona, lakini kuna roho inamfuata. Bad spirit. Bad si kupenda kwake, lakini wengine tunajua.
Spirit.
Wacha nikuambie, maybe kwenyu watu walikuwa waganga, walikuwa chai, hata pengine unajua kule kwenyu mlikuwa, au pengine ukaenda ukaingia kwa watu hao, na unajua ukienda mkae na mtu mganga sana, hata wewe uganga itafanya nini? Ni kama vile Biblia inasema ukitembea na nabii utakuwa nabii. Kwa hivyo nao ukitembea na mganga utakuwa mganga. Kwa hivyo lazima ujielewe, mimi niko na nani? Mimi nimetoka wapi? Ni kwa nini mambo yangu haiendelei? Kwa nini ninakuwa na wivu? Nilipokuwa nahubiri kwa TV, mtu mmoja aliniambia, Pastor, hiyo maneno yote umeongea ni ya ukweli. Mimi nikiona mtu hata mbele yangu nimuone na nguo mzuri, nasikia kumuinua hiyo nguo nimtoe, niitupatupe nje nirarue, sababu ako na hiyo pepo. Mwingine akasema, Pastor, mimi nikiona mtu amevaa nguo mzuri nashukuaga wembe na irarua nyuma. Na irarua. Mtu kama huyu hata mkikaa ploti moja akute umeanika nguo zako mzuri, atakata kaba, kwa sababu hataki kuona mwingine akimupi. Ni roho mchawi. Kitu ya kwanza ni kuroga. Mganga naye si mzuri, kwa sababu ukienda kwa mganga akutengenezee mtu anakuambiaga ni foroa alikuharibu, unataka tufanyie nini? Tumuroge na watoto wake. Unarogwa. Si ametumia nguvu za giza? Wote wawili ni wamba. Na kama wewe ulikuwa nyuma ulikuwa waganga, na kama wewe ulizaliwa ukiwa mchawi, ukikaa na watu watafanikiwa. That's why unakutaga kuna watu hawajui kukaa na watu. Hata ujaribu hawezi kaa na watu, watakosana kila wakati.
Watu.
Watakosa, hawezi kaa na watu. Nikiona huo Patrick lazima nitafute kitu tukosane, kwa sababu hiyo kitu haitaki tuelewane. Ambia mwenzako hiyo roho tukatae. Iko na watu wengi. Wacha niwaambie, hii roho iko na watu wengi. Hii roho ni ya Sauli na ni mbaya na ni Kaini, ni mbaya. Na iko na watu wengi. Hata ilikuwa na mtu anaitwa Miriam. Miriam aliona ndugu yake akajua huyu ni nabii na Mungu amemchagua, lakini Miriam walipiga ndugu yake. Ilikuwa na Dathan na Kora, walipiga Musa, wakakataa, wakasema wewe unajifanya nabii. Kwa hivyo hiyo roho ikiingia ndani ya mtu inataka kupiga kila kitu. Ambia mwenzako sitaki.
Sitaki.
Mwambie sitaki.
Sitaki.
Mwambie sitaki.
Sitaki.
Ni roho mbaya. Ikisikia umetabiriwa kagari, huyo mtu hawezi lala. Hata anaenda kama anawaka moto. Kai, apate gari mbele yako. Hata kuna watu, na ukisikia mtu amekuambia ati pastor amesema nini, utaolewa, uolewe mbele yako, tutaona. Ujue huyo alikuwa mchawi au muga. Ukiona mtu amekuambia hata umeambiwa utapata gari, usikie amekuambia tutaona kama utaendesha mbele ya wewe, jua huyu ni muganga, ni kuokoka ameokoka. Ni ile Yesu alisema ni ubwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, sababu haipendi kupitwa. Jamani, hawa watu hawapendi kupitwa, hawapendi, ni watu wabaya wajameni, ni watu wabaya, hawapendi kupitwa. Na wengi mumepitia kwa hao, na hao ndio wanaambiaga mtu. Kama dada mwingine alikuwa hapa Wednesday, alikuwa wapi?
Hapa.
Hapa Wednesday, Pastor Mathenge, huyo dada alisemaje? Ati watu walitoka all the way from Meru, wanampigia simu, anamwambia dada, wanataka tufanye nini? Anamwambia ni mtoto wangu ni mgonjwa. Mimi naona ni mgonjwa sana, ni mgonjwa sana. Kufika ati walishika msichana, walishika wakamuombea ataponi. Mara ya mwisho walishika hapa shiko, wakafinya wakafinya, wakatoa kausi. Kumbe ni kausi wameficha ya red. Wakaambia baba yake hii kausi ndio ilikuwa inasumbua mtoto. Mtoto badala apone aliendelea kuanguka zaidi. Ni wangapi walikuwa huduma?
Aliendelea kufanya nini? Kwa sababu huyu si Mkristo, huyu ni muganga.
Kuanguka.
Ni kubadilisha, amebadilisha uganga imekuwa unabii. Na ndio unaona kwa sababu ameshindwa kufanya hii kazi, lazima atumie sarakasi. Atumie nini? Ndio nasikia wengine naambiwa niko na mishumari, nataka nikutoe mishumari.
Sarakasi.
Mishumari iko abirigi ache kwa nyama. Na ikakaa huko. Hiyo inaitwa sarakasi ambayo tulikuwa tunafundishwa kwa shule, tulikuwa tunaona watu wakifanya nini? Wakimeza wembe inatoka shida. Na ni kufungwa macho, inataka kufunga macho. Pepo ikiingia, unaona pepo ikiingia. Pepo ikiingia is a spirit. Na spirit inatoka na nguvu za Mungu, hiyo pepo inafanya nini?
Natoka.
Inatoka. Kwa sababu watu, wacha niwaambie, msipoelewa mtajigizwa kwa shida. Hapa ndio mnadanganywa, unaambiwa kwenyu kuna uganga, twende tukatoe uganga. Wewe unaambiwa lete pesa, na hawezi toa bila pesa. Atakwambia uende na pesa. Enda, ukitaka kujua mnabii, mwambie niambie mahali uganga iko, ni mimi nikato. Hawezi kubali. Anataka kwenda kwenyu asuguke. Akwambie fungeni macho muombe, kumbe wako na mtu mwingine pale. Kuna kitu na anabeba vibagi kubwa. Hiyo bagi inakuwa na sarakasi. Unaambiwa ndio hii kihurumoki ile kilikufa kitambo, ndio hii kilikuwa kinawasumbua. Kutoka hapo ndio mashida inaongezeka. Ambia mwenzako, chunga sana. Chunga sana.
Chunga.
Pastor Mathenge, hebu ruka uende katika kitabu cha Samueli wa kwanza 19 mstari wa 24. Soma mstari wa 24. Ndio turuke hiyo mstari ingine nitaka kuambia.
Alivua mavazi yake akawa anatabiri mbele ya Samueli. Alibaki nchi kwa siku moja.
Unasikia? Sauli. Sauli, sikia sasa. Sasa vituko imeanza. Vituko imeanza.
Imeanza.
Mnabii ameanza maneno. Sasa hapa pale alitabiri mzuri. Sasa hapa alitoa ushi, alitabiria Samueli mbele ya Samueli na ni nabii. Ako mbele ya Samueli na ni nabii, anatabiri akiwa ushi, ushi siku mzima. Inaonekana huyu mtu alikuwa kwa mganga peleni. Huyu mtu alikuwa kwa mganga, na ni ukweli alijua uganga. Sababu kitu ya kwanza, mara ya kwanza Saulo alipookoka aliua waganga na washa. Baadaye alipobadilika aliua makohani wote. Aliua nabii wote.
Wote.
Alianza kuwaua. Mtu mbaya hata ajifanye mzuri, mwishowe atakuwa mbaya. Uko na problem.
Yes.
Huwezi kuniambia wewe ni pastor na wakati mshirika wako amekosea, amekuja kuomba msamaha, unakataa. Huwezi kuniambia umezaa mtoto na wakati anahitaji baraka zako unakataa. Uko na problem. Unanishika?
Ndio.
Lazima uelewe, kwa sababu mtoto akikuja kwa baba anahitaji baraka. Is it true?
Yes.
Sasa ukikuja kwa, hata kama umenikosea, natakiwa nikutukane au nikubariki.
Baraka.
If you are father or mother na uko na uchungu ya mtoto na uko na Mungu wa ukweli na uko na Roho Mtakatifu, hauwezi ukarani mtoto wako wakati anahitaji baraka. Mnanishika?
Ndio.
Huwezi kuniambia uko kwa kanisa wewe na uniambie wewe uko hapo huko, either wewe ni Asha, either wewe ni nani, na mtu akuje kwako aambiwe na Mungu atabarikiwa, na wewe uwe against yeye, lazima wewe uko na shida. Either wewe ni mchawi, either ni kiroge tune, either ni hiyo ulimi. Ambia mwenzako pengine ni hiyo uko naye.
Ingine ni hiyo.
Mwambie ni hiyo ni hiyo. Sasa wale wabaya hataki kuniona, lakini nataka ubadilike, ujue shida yako, shida yako ifike mwisho. Is that true?
Yes.
Kwa sababu hatuwezi ishi kanisa tunaomba na wewe uko against wale wengine. Na hiyo kitu kule ulitoa ni kule ulitoka. Hiyo kitu kule ulitoka, rudisha huko, ukuje Jesus na umeokoka na unaenda mbinguni.
Yes. Amen.
Unanipata? Unaona Saulo ameanza soma pastor, rudia hapo hiyo mstari. Ameanza kutabiri, anasikia, anaenda kwa Samueli na ni nabii, yeye ndiye alimwekelea mikono, yeye ndiye alimwagia mafuta. Anaenda kusimama hapo kumtabiria akiwa uchi. Uchi ni nani? Si ni mchawi? Mtu anatabiri akiwa uchi ni mzuri kweli? Haya, mimi sasa nitoe nguo nianze kutabiri. Am I okay? Si mtaenda nyinyi wote? Utajua ni kutumaliza. Ni kama mama yako akuja akutolee nguo hivi. Huyo ni kukumaliza, ni mchawi.
Uone mama yako amekuja na uangalie, ukiona hata mother in law akuje kwako, akuje kitanda yenu kile mnalala na bwana yako, analala hapo, huyo ni mchawi. Mwana utaki, wacha niseme, juu nyinyi hamjui wanaume ndio mnaona hata sorry kusema mbele ya watoto. Mambo inakataa kukuja. Juu mother in law alikuja kwa kitanda, hii kitanda ni ya kijana yako, analala hapo na ni ya mtoto wake. Ni kukulaani. Halafu anakaa huko uchi akifanya hii, we utarogwa na mama yako. Na ndio unaona bibi yako, unaona kama ni mnyama. Unaona bibi yako ni kitu baya. Unaona bwana yako ni kitu baya. Kumbe mnafuka mzee mawazo anakaa. Angalia. Angalieni mzuri. Kama hamjui, angalieni mzuri. Ukiona mtu either ni roho akuja kwa kitanda yako analala, hapo kuna shida.
Shida.
Ni kama kijana mwingine aliniambia ni hapa kanisani, ati mother in law wake anataka kwake. Anataka akiambiwa aombewe alale kwa jirani juu nyumba ni 10 by 10, anakataa. Hapa kuna kitanda ya baba na mzee, na hapa ni ya watoto. Unajua sasa watoto wakilala ni saa. Sasa kitanda moja iko na gorofa. Kama mama kazee kanasemaga mimi nataka kulala ile ya juu, sitaki ya chini. Nataka kulala ya juu.
Juu.
Wakati hao wako pale kanaangalia hivi, huyu ni mchawi, ni mchawi. Sema mchawi.
Mchawi.
Ni mchawi. Huyo ni mchawi, automatic ni mchawi. Na usidanganywe, mchawi hata okoke ni mchawi. Muganga aokoke ni muganga. Asipobadilika na akubali kukombolewa, ataishi akiwa muganga.
Yes.
Ndio unakuta watu wanaonania wivu. Mimi sitaki kuona pastor mwingine akiendelea. Sitaki kuona pastor mwingine akihubiri. Na hivyo hata watu wahubiri wengi, hata wengine wako Jesus Winner, akiona pastor ule ako chini yake akiinuka, anaanza kumugo. Sasa tuseme kwa mfano, acha niseme Pastor Mathenge. Juu yeye ndiye ameinuka siku hizi mzuri, si ndio? Nikiona Pastor Mathenge akihubiri, hata naomba microphone ikatike pale asiendelee. Sema shetani ashindwe.
Shetani ya shida.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Unaanza kumwambia wewe, hata siku hizi unaanza kuhubiri ukijifanya pale, wewe ulikuwa Karura, ulikuwa Karura, unajua hatukuwa Karura na Karura inafanya nini? Wachana Karura, angalia mbele kule tunaenda. Sema haleluya. Ambia mwenzako okoka kabisa. Toa hii pepo ya wivu. Unaona? Ndio unakutaka hata mama anakuta katoto ka jirani, hata kakilia anakapiga anakaongeza kofi. Au anakakanyaga, kelimu. Ukiona huyo mama ni shetani, ni mganga, ni mchawi. Na ako kanisani saa hiyo sadi yako mzuri. Unathaitha Ngai eke atia we mũgũrũki? Urathaitha kĩ? Nĩkĩ ũrathaitha? Mungu anasikia maombi kama hayo. Unaangalia nguo ya mwenzako kama hizi tumevaa Jesus Winner imekanyaga chini, unaenda pale junior white, unakaa, hebu kanyaga hapa. Unakaa. Ndio ipate uchafu, ndio ufurahie. Hiyo ni roho ya ushetani. Afadhali ndugu iko kichakani. Sasa tuache hii kitu, wache tuambie, tueni pepo iko ndani. Kile kimefanya tukose kuona Mungu ni kwa sababu ya wivu. Ni kwa sababu ya ubaya tumezaliwa naye. Ni kwa sababu tumekubali kule tulitoka.
Yes.
Kama mama yako ni mbaya, baba yako ni mbaya, wewe unakubali kukaa kama hao na wewe umeokoka. Sema wewe si mimi si wa huko, mimi ni wa Kristo.
Yes.
Niokoke nibadilike.
Ndio.
Nilitoka kwa nabii mbaya, anaombea watu mabaya.
Yes.
Wewe wachana hiyo mabaya.
Hey.
Kiroho kiuru kishaitani. Na ndio unakuta watu wanazeeka hapa inakujana kama mtu amekujwa. Kumbe ni maubaya iko ndani yake, anakaka hii. Hujaiona mpaka mama anasikia mtoto wake anaolewa, anamfitina. Mimi nimekutana na watu hata anaenda kwa kijana anamwambia wachana huyo huyo.
Kuna mwingine aliambia mtu mwingine yako hapa, unaona nani huyo? Huyo hapa kuna mwanaume hapo, washana yeye, huyo atakusumbua. Mimi namjua, hawezi kaa na mtu. Na anaongea juu ya mtoto wake. Uniambie huyo kama si mganga. Mganga ni mbaya. Hata wacha nikwambie, kuna watu hapa hata tuseme wewe uwe pastor na bibi yako ni mbaya, akiona watu wakiingia pale na kirida mzuri, anamwangalia, lazima umfukuze. Na anafukuzwa juu amevaa mzuri. Watu wako baya, roho baya. Sema roho baya.
Roho mbaya.
Kiwaru. Hebu rudi hapo. 1924. Rudia, rudia. Rudia, rudia. Na kama uko hivyo mpendwa, kama uko hivyo, my brother, my sister, toa hiyo pepo baya. Ambia Mungu abadilishe hiyo roho.
Yes.
Wacha kuone, ukiona huyu anabarikiwa, ujue kesho utabarikiwa.
Amen.
Ukimuonea wivu naye hiyo mambo yako inakuwa ba. Lakini makosa tuko kanisa lakini hatutaki kukubali tu, sisi ni wachawi. Tuko na hiyo pepo. Sikatai wewe si mganga lakini wewe si mchawi. Lakini na spirit ya kwenyu, roho ya kwenyu ya uganga na uchawi, ile ya kiubaya, Kiwivu, nasikia kiwivu. Kuna watu kwa wamezaliwa na kiwi.
Wivu.
Atakaye kuona hata jirani akiendelea, anaweza kwenda akatakate hiyo segege yote, akatakate yote, akiangusha chini na vikiki, akiweka chini. Si kitu kingine, ndio ule asiendelee akae mzuri. Hujaiona hivyo? Mtu amekuja kwenyu usiku amekatakata hata, au mwingine anatoka kule ametoka, anaenda kwenyu nje. Kwenyu nje tu anatoa suruali, anakumia hapo. Morogi. Morogi. Anakumia hapo. Ametoka kule kote, ametoka na mavi. Kuna choo, ameacha choo anakuja kwako kwa nje au kwa nyumba. Huyu ni mchawi. Kwanza ukiona either ni madhainiro akuje akumie kwa nyumba yako au akojoe, amekuroga. Umeroga, umeisha, umeisha. Umeisha. Kama hujui umeisha. Nini hamjui? Wewe kama hujakutana na mambo nyamaza. Mimi ni pastor, nimekuwa na watu hapa. Nimekutana na mambo mengi hapa. Wengine wananiambia madhainiro alikuja akakumia kwa nyumba yangu ndani. Kutoka hapo ndoa imeisha. Kumbe ameambiwa na mganga enda ukumie, hiyo mavi itanuka, mama ataenda au mzee ataenda. Mchawi ni mbaya. Imagine Saulo pale pale mbele ametabiri. Ya pili anaenda kutoa nguo kwa nabii wake. Hebu soma. Watu nyinyi mti Biblia mthomaga tanofu. Soma baba.
24. Alivua mavazi yake.
Alivua mavazi yake.
Akawa anatabiri.
Akawa anatabiri Mbele ya Samueli.
mbele ya Samueli. Alibaki uchi.
Alibaki uchi Kwa siku moja.
kwa siku moja.
Huyu ni mrogi, mrogi. Mrogi. Sema mrogi.
Mrogi.
Kwa hivyo usiniambie ati ukiwa pastor au ukiwa umeokoka huwezi kuwa mrogi. Unaweza kuwa. Ile ubaya ndio utaonyeshana vile unakaa. Vile unakaa na majirani zako. Kwa sababu kuna watu hapa wako Jesus Winner leo ni wazuri. Na nimesema leo tumekuja kisadi. Sema kisadi. Sisemi wokovu, siongei mambo ya wokovu. Nasema kisadi. Sema kisadi.
Kisadi.
Tumekuja kisadi. Sema kisadi.
Kisadi.
Na kisadi ni mzuri. Watu wanakujaga nywele imetengenezwa. Watu wamevaa nguo mzuri. Kanywele inawekwa mpaka ile karaini kahapa. Kiatu ni ile imeshomolewa pale chini ndio inafaliwa sade. Ile ya kupiga piga ndio ukipita akaliwe nyuma. Na wengine hapa hata wameokoka. Kuna wadada, wacha nikwambie. Kuna mwingine nilimwangalia, ni wa kitambo sana hapa. Akitembea anafanya huku. Sijui anataka nani na ameolewa. Anapaka pa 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 pa. Acha wa. Tiga iwana. Umeokoka. Alafu unavaa viatu zile ziko na medheshe. Ndio ifanye hivi. Wewe na shetani ni pamoja. Na kwanza wana time. Kwanza akiona acha, ule acha anapenda, anamwangalia, anaenda hiyo line. Anamgusa kidogo. Anamgusa, anajifanya ni kusukuma, amesukuma, anamgusa. Alafu nakwambia ukizeeka utaenda baya sana. Ukizeeka, hebu imagine wewe ni kashosho, alafu inaenda hivi.
Salimia mwenzako, mwambie tuokoke. Mwambie tuokoke, mwambie tuokoke.
Tuokoke.
Mwambie wajameni tuokoke.
Tuokoke. Tuokoke.
Mwire ero cio tuhonoke. Mwambie tuokoke.
Tuhonoke. Tuokoke.
Tuache hii mchezo. Kumbe mama yako alikuwa msharati. Sasa wewe usharati uliokoka, lakini usharati ya mama yako iko ndani ya hata upate mzee. Mkiwa na mzee kwa barabara na mko naye hapa mnatembea, kumbe na wewe uko na style zako. Na ndio unaona wengi hapa wako na shida ya mgongo, spinal cord iliyoachana. Kumbe ukiwa tiga wana juri haribu hapa. Sasa unafanya hivi hivi hivi. Hilo ni unajua kile imebakia ni vile umeshindwa kutoa nguo wenda huu. Ungekuwa kama Sauli. Ni kweli. Ungetoa. Mwingine ni kushindwa na shindwa. Ndio unakuta mwingine amevaa nguo ni ndefu, yes, lakini hata kamithi hakuna. Inaona mpaka da inaitwa see me through. Juu ako na hiyo pepo. See me through. Ukiangalia na kwanza na time mahali kuna mwangaza kama pale. Unaona wewe uko ndani kwa giza. Yeye ako kwa mwangaza.
Mwangaza.
Ukipita pale mi see me katale koma. Karibu. Na anakuja kanisa sadi. Na saa hiyo wewe na shetani mko kitu kimoja. Kwanza wewe ni broker, sema broker. Sema broker. Hiyo ni broker. Unataka kuangusha watu. Na una time tu uangalie kama anakuangalia. Ukiona ameangalia, saa hiyo ndio naingia. Unataka uonwe nini? Na pengine hata ni bibi ya mtu. Ni mtu ya mtu.
Mtu.
Kwanza wao wameolewa, wengine ndio wabaya sana. Wengine ni wanaume. Nguo inateremshwa hapa. Anataka aonekane huko, inafika hapa. Unaweza fikiri alikumi asubuhi mavi kateremsha nguo. Wati gori mo kawa shaujika. Na saa hiyo suruali ya ndani imeletwa mpaka wapi? Alafu ingine inakaa hivi. Katale orimo, tiga orimo. Hiyo ni ujinga. Washa. Wewe okoka, washa hiyo maneno.
Hey, hey, hey. Hey.
Ikira nguo wega. Hii nguo imetengenezwa mzuri. Ifungwe na mshipi ikae mzuri. Sasa hii ingine na ako na mshipi, lakini inateremshwa inakuja mpaka wapi?
Mzuri. Hapo.
Hapa katikati. Alafu suruali ya ndani inapanda. Alafu hawadagi straight, wanadaga hivi. Kwanza akizeeka hiyo mwanaume atakuwa akienda kama hivi kwa sababu alizoea. Ambia mwenzako kana style mzuri.
Hey. Hey.
Ambia mwenzako okoka baba.
Okoka.
Mwambie okoka sasa. Wacha hizo tabia. Hata wanaume ni wabaya. Si ndio? Eni. Na sasa hiyo anajua ule dada anataka anakaa mbele yake. Alafu sasa hiyo katisha kamefika wapi? Na suruali imefika wapi?
Hapo. Hapo.
Alafu anajifanya ni viatu anafunga na kaa hivi ndio uone hapa. Sio wadada peke, hata wanaume wako na tabia. Mwambie tabia mbaya. Mwambie wacha tabia mbaya.
Wacha tabia mbaya.
Wacha tabia mbaya.
Wacha tabia mbaya.
Hii ni roho mbaya. Ni shetani. Shetani anatafutaka njia nyingi za kuangusha watu. Ni ukweli. Na sasa hiyo wanasemaga sisi ndio nini? Wanajitaka mahome na maperira. Mahome na maperira. Maitwa maperira. Ateke? Hebu nisikie pale. Kama wanaitwaje? Weka kama microphone aniambie. Kama wanajua. Kama Wamoki anajua. Wanaitwaje?
Mayo, mayo, mayo
Eh? Mae? Mayo. Oh, mayoyo. Oh, ni mayoyo. Tika mayoyo ni moribo.
na maodi
Katale fagi. Sema ni bagi hiyo.
ni bagi.
Ni bagi. Najua ukikunywa bagi na kuonyesha wewe ndio mwisho. Bagi na kuambia wewe ndio mwisho. Wewe unataka kukaka. Mwira ila abia mwenzako kaa mzuri. Na uokoke.
Kaa mzuri. Na uokoke.
Na uache ubaya.
Wache ubaya.
Si ni ukweli? Hebu rudia hiyo mstari wasikie. Wasikie ndio niingie mambo ingine.
24. Alivua mavazi yake,
Alivua mavazi yake, akawa anatabiri mbele ya Samueli.
akawa anatabiri mbele ya Samueli. Alibaki uchi kwa siku moja mchana.
Alibaki uchi kwa siku moja. Sasa ndio nasema munisikilize, kuokoka sio shida, hata kuwa nabii sio shida. Tabia yako ndio itafanyika uonekane wewe ni na vile unakaa na watu. Na wacha nikuambie leo, ukitaka kukaa na watu mzuri, hata ukiona mtu ni mbaya, jaribu kutafuta urafiki na yeye. Au nyinyi ni wazuri sana mnakaa na Pastor Mwai? Eh? Nyinyi ni wazuri sana? Ni kwa sababu ya upendo wa Kristo. Ndio tumeandika hapa, accept one another for the glory of God has accepted you. Mpende vile yako. Ambia mwenzako, penda mwenzako vile yako.
Penda mwenzako vile.
Mpende, mwambie mpende.
Pende.
Hata kama hana meno mpende.
Pende.
Hata kama nywele hana mpende.
Pende.
Hata kama hajachanua nywele mpende.
Pende.
Hata kama amepaka mafuta ya coconut, naitwa nini? Avocado.
Kokobata.
Na ile ya ng'ombe ya kukamua. Mwambie mpende hivyo. Mpende hivyo. Wacha kumuonea ubaya. Mwambie wacha kumuonea wivu.
Yes.
Mwambie hiyo pepo, hiyo mbegu si hapa Jesus Winner. Hiyo mbegu si hapa.
Si hapa. Si hapa.
Mwambie hiyo mbegu si hapa.
Si hapa.
Si ndio? Hiyo ni mbegu ba? Hii ni iko na Sauli. Anataka kukaa kwa mnabii uchi. Ukiona mwanaume anagusaguswa na wadada kila wakati, akikakaa mimi napendwa. Unajua kile kinasumbua wanaume pia. Wakiwa na pesa wanajua si kupendwa, ni pesa yako inapendwa. Siku ile utakosa pesa ndio utajua haupendwi. Wewe kosa pesa ujue, utajua haupendi. Siku ile utakosa pesa ndio utajua hakupendi. Sikutakaji. Sasa ile uko na pesa kila mtu Patrick. Kai ndikuonaga nikaikana kai nikwendete muno. Nguonaga ngakua, njiguaga ciĩga ciakwa iki. Nakusikiaga nasikia perekeshe. Perekeshe ya ndui. Si nikumalizwa. Mwambie akaambie perekeshe huko. Mwambie sitaki perekeshe zako. Nikumalizwa unamalizwa. Kai hata masikio yako inakuwaka tamu. Kai angalia hata kaniero yako. Na saa hiyo ni kuangushwa. Sema pepo ishindwe.
Pepo ishindwe.
Sema pepo ishindwe.
Pepo ishindwe.
Sema pepo ishindwe. Si wewe unapendwa, acha nikwambie si kupendwa unapendwa.
Pepo ishindwe.
Ni kile uko nacho kina ndio kinatafutwa.
Pendwa.
Wachana hizo. Kaa kwako na nyumba yako. Huyo huo mko naye mtengeneze, mwambie mtengeneze. Mtengeneze, tengeneza hata kama nikakaa nikatengeneze. Mwanaume, najua saa hii wanaume hawataki kucheka, jua najua mko hapa nyinyi ni wazuri leo sana wanaume, si ndio? Tunaenda mbinguni wazee, ndio au namna gani? Tukitoka hapa kila mwanamke akipita ni wewe na kukusalimia. Ajira ukisalimia kai aki na kumiss. Una miso ya nini? Ambia mwenzako wacha kutoa nguo. Kaa mzuri. Wacha kukaa irishi, wacha kukaa kama Saulo, si ndio?
Yes.
Haya, Pastor Matheki nataka turuke juu ya masaa. Twende 28 kuanzia mstari wa 5. Hiyo tu. Uone. Uone, ndio nimekuambia kuna watu wanaishi kanisani lakini ni washa. Saulo alikuwa hata alikuwa anajua washawi na alitembea kwa washawi, kwa sababu huwezi kuniambia uwe pastor leo kesho uende kwa mganga. Lazima uwe ulikuwa mganga. Ulikuwa nani?
Ganga.
Mganga. Ni kujificha, ulikuwa umejificha kwa Mungu. Soma Pastor Matheke.
Samueli 28 mstari wa 5. Shauli alipoona jeshi la Wafilisti alianza kuogopa. Akaanza kutetemeka kwa hofu aliyokuwa nayo moyoni mwake. Hata alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu hakumjibu kwa ndoto, kwa mawe ya kauli, wala kwa njia ya manabii. Ndipo Shauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye
Mwanamke mwenye pepo. Very good. Mwenye pepo. Mwenye pepo
wa utambuzi.
Wa utaguzi.
Nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Nipate kumwendea na kumuuliza kwake.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi
Basi Sauli akajigeuza. Na wasikia? Sasa pale Mungu alimgeuza akawa nabii. Sasa amejigeuza, amekuwa mtu ya vile alikuwa.
alikuwa.
Kwa hivyo kuna watu Mungu aliwageuza lakini wenyewe wakajigeuza.
Wakajigeuza.
Imesema hivyo?
Ndio.
Akajigeuza. Pale Mungu alimwambia nitakugeuza. Hautakuwa ule Sauli wa kitambo, utakuwa Sauli mwingine. Lakini sasa hapa yeye mwenyewe amejigeuza. Ambia mwenzako, wewe ni kujigeuza, ulijigeuza wewe. Mungu alikugeuza. Wengine walikuwa wabaya, walikuwa wacherati, walikuwa malaya, walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walikuwa watu wa hiyo mambo mengine mabaya, lakini Mungu akawageuza. Lakini kukakaa wakajigeuza. Ndio unakuta wako hapa. Ambia mwenzako, wewe ni kujigeuza, ulijigeuza.
Wewe ni kujigeuza.
Wewe sema ni kujigeuza, ulijigeuza.
Kujigeuza.
Ndomwire, mwire, tia kumwitikira.
Kujigeuza.
Mwire chochote kiakome.
Ni kujigeuza.
Mwambie wacha wewe ni kujigeuza, ulijigeuza.
Kujigeuza.
Wengine haongei juu wanajua vile wako.
Yes.
Ukiona ule akuongeleshi ni muganga alijigeuza.
Yes.
Wewe ulijigeuza.
Tamurora kijole anacheka. Ukiangalia uone vile anacheka, uone anacheka. Mwangalie. Wewe ongea na huyo. Kitene ongea na yeye. Mwambie wewe ni kujigeuza, ulijigeuza. Sema ulikuwa mganga, Mungu akakugeuza. Sema hivyo, ulikuwa mchawi, ulikuwa mganga, ulikuwa malaya, ulikuwa mtu ya fitina, Mungu akakugeuza ukawa mtu mzuri, lakini baadaye ukajigeuza tena.
Yes. Yes. Yes.
Unaona sasa ni mganga. Sasa amejigeuza, ameenda akiwa ule Sauli wa mbele. Watu wengine hapa walikuwa wazuri, Mungu aliwageuza kwa watu wazuri, lakini kwa muda ile kispirit, sema kispirit sako nyumbani kikawarudia.
Spirit.
Ndio unakuta watu hapa walikuwa wazuri wakati waliokoka. Hii walikuwa wadada wa kiroho, hata Yesu angerudi hawangewaacha. Lakini hivi karibuni hataki kuona dada yake na kuwa mzuri, hataki kuona ako na kazi, akisikia amepata mzungu. Tumetoka hapo. Soma pastor, soma.
Mstari wa 8. Basi Sauli akajigeuza
Basi Sauli akajigeuza. Unasikia, akajigeuza. Kwa hivyo ametoka ule Saulo alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, amejigeuza, ametoka kwa unabii, ametoka Saulo ambaye Mungu alikuwa anamtumia, amekuwa mtu mwingine, amekuwa kama mganga. Sema mganga.
mganga.
Na hapa ndivyo nataka tutoe hii pepo. Sema tutoe hii pepo.
Tutoe hii pepo.
Na kusiba dada, uko na kitu nasikia ndani ya moyo wako. In fact hata gari ya mwenyewe ukiona unaweza chukua hata makaa ni ya white. Ndio hiyo gari ilaru juu ya kiubaya. Unaona hata nguo za mwingine, nguo amevaa mzuri, unaweza tafuta kile vile utafanya uikate kwa sababu ya ubaya. Kumbe ni hii pepo umezaliwa naye na hutaki kuitoa. Hii pepo ukizaliwa naye maisha yako inakuwa mabaya, mabaya, kwa sababu hauwezi kaa na watu. Saulo alikuwa mzuri wakati alibadilishwa, alikuwa mtu mzuri alipobadilishwa, lakini hapa amejigeuza tena. Mungu habari alimwambia utageuka, utakuwa Saulo mwingine. Sasa tena amejigeuza, amekuwa Saulo muganga, anaenda kwa muganga, ametafuta mama muganga, na yeye alikuwa anaua waganga, sasa amerudi kwa muganga. Ni makosa sana, ambia mwenzako ni makosa sana.
Ni makosa sana.
Umeishi kanisani na uko na uganga, mwambie ondoa uganga, mwambie ondoa uganga.
Umeishi kanisani na uko na uganga. Ondoa uganga.
Ondoa uganga, ondoa uganga.
Ondoa uganga.
Imagine Saulo hata sikuona kama aliingia mbinguni kwa sababu aliishia kwa uganga. Alienda kutafuta kwa uganga. Ile maisha alikuwa naye ndiye amerudia. Unamaliza mpaka alimaliza mpaka watumishi. Kabla aende kwa mganga alimaliza ukisoma hapo nyuma, Sauli alimaliza makohani wote. Alimaliza makohani wote.
Wote.
Sasa Sasa ameamaliza makohani na manabii. Sasa yeye anaenda kwa uganga kwa sababu hana kitu mzuri. Na hivyo ndivyo tuko. Wewe umeokoka, tunaenda mbinguni pamoja. Hatuendi mahali ingine. Sisi wote tunaenda nyumba moja. Kwa nini tunamalizana? Kwa nini tunapigana? Uliza mwenzako, wewe unaweza kuwa na hiyo kapepo. Unaweza kuwa uligeuka kitabu. Unajua, muulize, tunaweza kuwa tunaenda mbinguni lakini wewe huendi. Muulize, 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 muulize. Kijana, umekuja na nani? Peke yako? Oh, uliza huyo mama, muulize wewe unaweza kuwa mganga. Muulize unaweza kuwa mchawi. Wewe unaweza kuwa mchawi. Unajua unaweza kuwa mchawi saa hii. Unaweza kuwa sema, angalia, anaweza kuwa ni mchawi huyo. Hata unasikia vile uko na ubaya mwingi. Na kuna waganga wengine wachawi hata kwa kasi ya Mungu hataki kuona ikiendelea. Ikiendelea. Ambia mwenzako wewe. Mwambie wewe. Mwambie wewe. Okoka. Mwambie okoka. Mwambie okoka. Mwambie rekesha pale. Mwambie wewe. Rekesha pale. Mwambie wewe pastor. Wewe mami.
Wewe mami, wewe mzee, okoka, okoka, okoka.
Wewe mzee. Okoka, okoka, okoka. Toa hiyo roho ya uchawi.
Toa hiyo roho chawi.
Toa roho ya uganga.
Toa roho ya uganga.
Toa roho ya gaturi.
Toa roho ya katuri.
Toa roho. Aya, soma, soma nimalize.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine.
Akaenda huko pamoja na watu wake wawili.
Akaenda huko pamoja na watu wake. Ambia mwenzako, oh, unageuzaga nguo. Kuna watu hapa wakitoka kanisani jioni wanageuza nguo. Sema kuna watu wanageuza nguo jioni. Unaona sasa hivi umevaa kerita mzuri. Kuna wengine ukimkuta atavaa kale kamefika wapi? Na hapa ni kama tunataka kunyonya mati. Muko hivyo inataka tupu cut. Alafu na katurosa ingine sijui kanavaliwa na sabuni. Mnafaka na sabuni? Kanashika huko nyuma. Alafu naona mtu amekaa hivi, hata unaweza fikiri guy, ukiangalia ile picha ya Jesus na hii picha ni kubadilisha nguo. Sema kubadilisha nguo. Sema Sauli alibadilisha nguo.
Sauli alibadilisha nguo.
Hapa hata saa hii Pastor Mathenge sikutakaje hawa. Hawa unaona jioni ikifika saa 9 wamebadilisha nguo. Hawa. Saa hii wamevaa Kikristo, kidini. Ki Jesus Winner, kiroho ya Jesus Winner. Wako hapa. They are very holy and holiest. Wako hapa. Lakini ikifika saa 10, saa 11 wamebadilisha nguo. Sauli alibadilisha nguo. Sema alibadilisha nguo.
Alibadilisha nguo.
Kumbe mnabadilisha nguo. Sasa sikia dada alikuwa nilimwambia hajaokoka, alikuwa anakuja hapa na kiguo ndefu. Akifika jioni anabadilisha. Sema kubadilisha nguo. Sema kubadilisha nguo.
Kubadilisha nguo. Kubadilisha
Sema kubadilisha nguo.
nguo.
Sasa hii mko mzuri. Acha ifike unavaa ile inashika hivi. Alafu inaanika mpaka huko. Sorry kusema. Ukiwa wako nitararua hizo nguo jioni kama umetoka nizirarue nichome. Sema kubadilisha nguo.
Kubadilisha nguo.
Mko hapa sasa hii mko wazuri. Unajua wengine wako na date saa hii wako na date hata unaangalia saa, kwani pasa anakaaje? Na tunataka amalize haraka, amalize haraka, simalizi haraka. Kwanza leo simalizi haraka. Leo simalizi. Kwanza kwa sababu nagusa mahali unataka enda ukaponyee nyumbani kwenyu. Mimi najua hata saa hii unaangalia, hata wengine pengine wako na nguo kwa bagi. Angalia bagi, kana bagi kamefura iko na nguo ya kubadilisha jioni. Iko, sio pesa, sio sadaka. Sasa hatubebagi maguo. Ukiona bagi ni mnono, iko na maguo. Akabadilisha nguo, halafu
Akaenda huko pamoja na watu wake wawili.
akaenda huko pamoja na watu wake, halafu
Walifika kwa huyo mwanamke usiku.
walifika kwa hiyo mwanamke usiku. Unaona, hawaendi mchana. Sema hawaendi mchana.
Hawaendi mchana.
Sade mchana tuko sawa sawa. Yesu akirudi mchana tuko na bahati sana. Juu hatutakosa kwenda mbinguni. Makosa ni ya kuja usiku. Sema makosa ni usiku. Makosa ni usiku. Alienda usiku. Sema usiku. Hata saa hii wanaume vile mko smart. Mumeokoka. Gashui. Mchana. Tuko hore. Na usiku alienda kwa mwanamke. Soma, alienda kwa mwanamke usiku.
Usiku.
Usiku kuna mambo mengi. Sema usiku ni kumbaya.
Usiku ni kubaya.
Alafu
Walifika kwa huyo mwanamke usiku, akamwambia, Nitabirie kwa pepo,
Akamwambia Nitabirie kwa pepo.
umlete duniani yeyote
Umlete duniani yoyote nitakayemuitisha. Alijuaje? Nikuulize, alijuaje Sauli? Si alikuwa mnabii? Si alikuwa mfalme? Alijuaje mganga anaweza itisha maiti? Alijuaje? Alijuaje? Ndio aende kwa mwanamke amwambie uniletee yoyote nitakaye kuitisha. Ni mganga, alikuwa mganga. Ni Mungu alimbadilisha alafu akajigeuza akasema niitie yoyote nitakaye kuambia.
kajigeuza.
Kwa hivyo nataka kusema nini? Hata bila kusoma Biblia tena, Pastor Mathenge. Wapendwa, lazima tukubali kuokoka. Na lazima tukubali kuishi na utakatifu. Na upende ndugu yako na usimuonee kijisho. Kama ulizaliwa ukiwa kwenyu kamuganga, unajua pengine mlikuwa waganga kwenyu kulikuwa wachawi, na ndio unakuta hata watoto wengi ukikuta hawasikizani kwa familia, kwa sababu kwao kuna uganga na kuna uchawi. Ukikuta watu hawaelewani, kuna spirit fulani inatawala, na hiyo pepo lazima itatafuta mtu, kwa sababu hata ukiokoka, Saulo alikuwa ameokoka, lakini ile pepo ilimtafuta na akarudi kwake, akaenda kuitisha maiti ambaye imekufa, kwa sababu alikuwa anataka kuitisha Samueli ndio akuje amuongeleshe. Ukisoma hapo unasikia aliambia mwanamke, niitishie yote itakuwa. Wakati waliitisha hakumtaja jina, alisema niitishie mwanaume mzee. Alipoitisha mzee, Biblia inasema Samueli ndio alitokea. Mama mnabii yule, sorry, mganga akastuka, akasema wewe umefanya nini? Kwa nini umeamsha mtumishi wa Mungu? Akaulizwa, kwani unaona nini? Naona mzee ambaye ako na nywele nyeupe. Akamwambia nataka huyo, huyo ni Samueli. Akaanza kusubua Samueli. Kwa hivyo kuna watu hapa walikuwa wazuri au wamekuwa wazuri, lakini kwa sababu kuna roho inawafuata kutoka kwao, hiyo roho imewabadilisha, wamekuwa kama waganga. Na ndio nimesema ukijua vile wewe ulivyo, kwa sababu hata kwa familia tuko hivyo. Unakuta wewe bwana yako, hata kuna mzee aliniambia hiyo kitu hapa, hako hapa, aliniambia pastor, na sorry sisemi ni nani kwa sababu bibi yake yako hapa na mzee yako hapa. Aliniambia pastor, tafadhali niombee sana bibi yangu, mimi nikimwambia niko na biashara au contract, nimwambie tu na mdomo yangu hiyo contract na hii, lakini kinyamaza na nisimwambie niende nifanye hiyo kazi na faulu. Umekutana na mtu kama huyo? Umekutana na mtu kama huyo? Unaenda unamwambia naolewa, kabla uolewe mambo inaisha. Ni hiyo pepo. Hiyo roho ni baya. Ambia mwenzako hiyo roho ni baya. Na lazima tuikatae. Sema lazima tuikatae.
Lazima tuikatae.
Lazima tuikatae.
Lazima.
Hii pepo ni mbaya. Unakuta mtu umeshaenda na mtu mahali unagojea baraka ikuje. Ukikaa unasikia hiyo mambo imeisha. Unauliza imekuwaje? Hata nilikuwa nafikiri mambo itakuwa mazuri, mambo imeharibika. Kumbe ni ile spirit, ile roho, kwa sababu inatawala na haitaki kuona ukibarikiwa, na iko na watu. Iko na watu. Umeshakuta mtu hapendi kukaa na watu, lazima wakosane na watu wote. Angalia nini, waangalie ni kama uko hivyo, angalia ni kwa nini au pendani na watu wote. Kwa nini watu mnachukia na watu? Kwa nini hiyo kitu inaingia? Uangalie isiwe kuna roho inakufuata, na ikikufuata utakuwa adui ya kila mtu. Na watu ndio watakuja kujua, wewe hautajua, watu ndio watajua, sababu watajua tu, washindwe. Bwana tukiwa na huyu hatufanikiwi. Bwana tukianza jambo na huyu inaharibika. Bwana huyu wanakosana kila mmoja. Bwana huyu tukiomba na yeye mambo yetu inaisha. Bwana huyu nikimwambia nimepata mtu anataka kunioa, hiyo mambo inakatika. Nani amekuta kitu kama hiyo? Inua mkono juu nione. Inua tu. Mimi nimekutana naye mingi. Inua mkono juu. Inua kabisa. Umekutana na hiyo kitu. Na wengine hawataki kuinua juu, anajua ni hao hao. Ni wangapi wanasikiaga wako na wivu ndani yao? Anasikia tu kabisa, mimi nakuwa na wivu sana. Nakuwa na ubaya, sitaki kuona mtu mwingine akiendelea au nikipitwa au nione mtu mambo yake ikifanikiwa. Inua mkono juu nikuone. Hiyo mwezi inua.
Hiyo ni gumu. Hiyo ni Mungu tu akuje na asitumane. Hiyo ni Mungu akuje na, kwa sababu watu wengi hawakubali, lakini iko. Hautaki. Hujawahi ona mtu ananyang'anya mpaka ndugu yake kile ako nacho, anamnyang'anya. Anakunyang'anya ndio ubaki bila kitu. Pengine hata mzee ndugu yako amekufa, bibi amebaki, mnamnyang'anya mpaka kile amebaki na hiyo ndio pepo nasema wivu. Unaona mwingine, huyu ako na gari mzuri, amenipita na muda gani? Afadhali ni, unasikia kumuua. Ni hiyo pepo. Sema hiyo pepo ni mbaya.
Hiyo pepo ni mbaya.
Sema hiyo pepo ni mbaya.
Hiyo pepo ni mbaya.
Sema hiyo pepo ni mbaya.
Hiyo pepo ni mbaya.
Sema hiyo pepo ni mbaya. Hiyo ni pepo ba? Hii ni iko na Sauli. Anataka kukaa kwa mnabii uchi. Ukiona mwanaume anagusaguswa na wadada kila wakati, akikakaa mimi napendwa. Unajua kile kinasumbua wanaume pia, wakiwa na pesa wanajua si kupendwa, ni pesa yako inapendwa. Siku ile utakosa pesa ndio utajua haupendwi. Wewe kosa pesa ujue, utajua haupendi. Siku ile utakosa pesa ndio utajua hakupendi. Sikutakaji. Sasa ile uko na pesa kila mtu Patrick. Gai ndikuonaga nikaikana kai nikwendete muno. Nguonaga ngakua, njiguaga ciĩga ciakwa iki. Nakusikiaga nasikia perekeshe. Perekeshe ya ndũĩ. Si nikumalizwa. Mwambie akaambie perekeshe huko. Mwambie sitaki perekeshe zako. Nikumalizwa unamalizwa. Kai hata masikio yako inakuweka tamu. Kai angalia hata kaniero yako. Na saa hiyo ni kuangushwa. Sema pepo ishindwe.
Pepo ishi.
Sema pepo ishindwe.
Pepo ishi.
Sema pepo ishindwe. Siwe unapendwa, acha nikwambie si kupendwa unapendwa.
Pepo ishi.
Ni kile uko nacho kina ndio kinatafutwa.
Pendwa.
Wachana hizo. Kaa kwako na nyumba yako. Huyo mko naye mtengeneze, mwambie mtengeneze. Mtengeneze, tengeneza hata kama nikakaa nikatengeneze. Mwambie. Najua saa hii wanaume hawataki kucheka, jua najua. Mko hapa nyinyi ni wazuri leo sadi wanaume, si ndio? Tunaenda mbinguni wazee. Ndio au namna gani? Tukitoka hapa kila mwanamke akipita ni wewe na kukusalimia. Ajira ukisalimia kai aki na kumiss. Una miso ya nini? Ambia mwenzako wacha kutoa nguo. Kaa mzuri. Wacha kukaa irishi, wacha kukaa kama Sauli, si ndio?
Yes.
Haya, Pastor Matheki nataka turuke juu ya masaa. Twende 28 kuanzia mstari wa 5. Hiyo tu. Uone. Uone, ndio nimekuambia kuna watu wanaishi kanisani lakini ni washa. Sauli alikuwa hata alikuwa anajua wachawi na alitembea kwa wachawi, kwa sababu huwezi kuniambia uwe pastor leo kesho uende kwa mganga. Lazima uwe ulikuwa mganga. Ulikuwa nani?
Ganga.
Mganga. Ni kujificha, ulikuwa umejificha kwa Mungu. Soma Pastor Matheke.
Samueli 28 mstari wa 5. Shauli alipoona jeshi la Wafilisti alianza kuogopa, akaanza kutetemeka kwa hofu aliyokuwa nayo moyoni mwake. Hata alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu hakumjibu kwa ndoto, kwa mawe ya kauli, wala kwa njia ya manabii. Ndipo Shauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye
Mwanamke mwenye pepo. Very good. Mwenye pepo. Mwenye pepo.
pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Wa utaguzi. Nipate kumwendea na kumuuliza kwake.
Watumishi wake wakamwambia,
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utabuzi huko Endori.
tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi
Basi Sauli akajigeuza. Na wasikia? Sasa pale Mungu alimgeuza akawa nabii. Sasa amejigeuza, amekuwa mtu ya vile alikuwa.
alikuwa.
Kwa hivyo kuna watu Mungu aliwageuza lakini wenyewe wakajigeuza.
Wakajigeuza.
Imesema hivyo?
Ndio.
Akajigeuza. Pale Mungu alimwambia nitakugeuza. Hautakuwa ule Sauli wa kitambo, utakuwa Sauli mwingine. Lakini sasa hapa yeye mwenyewe amejigeuza. Ambia mwenzako, wewe ni kujigeuza, ulijigeuza wewe. Mungu alikugeuza. Wengine Walikuwa wabaya, walikuwa washerati, walikuwa malaya, walikuwa wachawi, walikuwa waganga, walikuwa watu wa hiyo mambo mengine mabaya, lakini Mungu akawageuza. Lakini kukakaa wakajigeuza. Ndio unakuta wako hapa. Ambia mwenzako wewe ni kujigeuza ulijigeuza.
Wewe ni kujigeuza.
Wewe sema ni kujigeuza ulijigeuza.
Kujigeuza.
Ndomwire, mwire tia kumwitikira.
Kujigeuza.
Mwire chochote kiakombe.
Ni kujigeuza.
Mwambie wacha wewe ni kujigeuza ulijigeuza.
Kujigeuza.
Wengine haongei juu wanajua vile wako.
Yes.
Ukiona ule akuongeleshi ni muganga alijigeuza.
Yes.
Wewe ulijigeuza.
Tamurora kijole anacheka. Ukiangalia uone vile anacheka, uone anacheka. Mwangalie. Wewe ongea na huyo. Kitene ongea na yeye. Mwambie wewe ni kujigeuza ulijigeuza. Sema ulikuwa mganga, Mungu akakugeuza. Sema hivyo, ulikuwa mchawi, ulikuwa mganga, ulikuwa malaya, ulikuwa mtu ya fitina, Mungu akakugeuza ukawa mtu mzuri, lakini baadaye ukajigeuza tena.
Yes. Yes. Yes.
Unaona sasa ni mganga. Sasa amejigeuza, ameenda akiwa ule Sauli wa mbele. Watu wengine hapa walikuwa wazuri, Mungu aliwageuza kwa watu wazuri, lakini kwa muda ile kispirit, sema kispirit sako nyumbani kikawarudia.
Spirit.
Ndio unakuta watu hapa walikuwa wazuri wakati waliokoka. Hii walikuwa wadada wa kiroho, hata Yesu angerudi hawangewaacha. Lakini hivi karibuni hataki kuona dada yake na kuwa mzuri, hataki kuona ako na kazi, akisikia amepata mzungu. Tumetoka hapo. Soma pastor, soma.
Mstari wa 8. Basi Shauli akajigeuza
Basi Sauli akajigeuza. Unasikia, akajigeuza. Kwa hivyo ametoka ule Saulo alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, amejigeuza, ametoka kwa unabii, ametoka Saulo ambaye Mungu alikuwa anamtumia, amekuwa mtu mwingine, amekuwa kama mganga. Sema mganga.
mganga.
Na hapa ndivyo nataka tutoe hii pepo. Sema tutoe hii pepo.
Tutoe hii pepo.
Na kusiba dada, uko na kitu nasikia ndani ya moyo wako. In fact hata gari ya mwenyewe ukiona unaweza chukua hata makaa ni ya white. Ndio hiyo gari ilaru juu ya kiubaya. Unaona hata nguo za mwingine, nguo amevaa mzuri, unaweza tafuta kile vile utafanya uikate kwa sababu ya ubaya. Kumbe ni hii pepo umezaliwa naye na hutaki kuitoa. Hii pepo ukizaliwa naye maisha yako inakuwa mabaya, kwa sababu hauwezi kaa na watu. Saulo alikuwa mzuri wakati alibadilishwa, alikuwa mtu mzuri alipobadilishwa, lakini hapa amejigeuza tena. Mungu habari alimwambia utageuka, utakuwa Saulo mwingine. Sasa tena amejigeuza, amekuwa Saulo muganga, anaenda kwa muganga, ametafuta mama muganga, na yeye alikuwa anaua waganga, sasa amerudi kwa muganga. Ni makosa sana, ambia mwenzako ni makosa sana.
Ni makosa sana.
Umeishi kanisani na uko na uganga.
Umeishi kanisani na uko na uganga.
Mwambie ondoa uganga. Mwambie ondoa uganga.
Ondoa uganga.
Ondoa uganga.